Na saumu yapendekezwa sana katika masiku haya 10, tena yamekokotezwa sana masiku haya Muislamu kufanya bidii kuyafunga, na haswa tarehe 9 ambayo ni siku ya Arafa. An Abi Qatada radhiyallahu anhu qala suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an siyam yawm Arafa faqala yukaffiru as-sanata al-madiyah wal-baqiyah, rawahu al-Imam Muslim. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kufunga siku ya 9 ya Dhulhijja, siku ya Arafa, akasema thawabu ya mwenye kufunga siku hii ni kuwa atasamehewa madhambi yake madogo ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe.
Kwamba kufunga siku ya Arafa ni moja katika sababu za ghufranu dhunub, kusamehewa madhambi. Kwa sababu madhambi madogo madogo ni mengi sana na wengi wanayoingia madhambi haya. Sasa ukawekwa mlango maalum, kwa sababu madhambi madogo yanapokuwa mengi yanakuwa ni makubwa na yanaangamiza. Madhambi madogo yanapokuwa kuna israr, mtu akawa anaendelea na kudumu juu yake, yanabadilika yanakuwa madhambi makubwa, yanaweza kumwangamiza. Kwa hiyo kwa kutenda amali, baadhi ya amali, madhambi yale madogo yanapukutishwa, yanafutwa. Miongoni mwa amali hizo ni kufunga siku ya Arafa.
Ayuha nasu ibadallah, na ndio maana wakasema ahlul ilm kama alivyonukuu ijma' yao al-Imam al-Allama Abdullah al-Bassam katika Tawdih al-Ahkam, anasema afdalu siyam at-tatawwu', anasema saumu Arafa huwa afdalu siyam at-tatawwu' biijma' al-ulama. Saumu Arafa huwa afdalu siyam at-tatawwu' biijma' al-ulama. Saumu ya Arafa ndiyo bora ya saumu zote za sunna, ndiyo bora ya saumu zote za sunna kwa makubaliano ya wanawazuoni wa Kiislamu. Haya ameyasema al-Allama Abdullah al-Bassam katika Tawdih al-Ahkam. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika iman, tujitahidi kufunga, tujitahidi kukithirisha ibada katika siku hii ya Arafa, tukithirisha kutoa sadaka, tukithirisha kusoma Qur'an, tukithirishe kumdhukuru Allah, tukithirishe kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.